Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Leo nataka wapatia histoire juu ya motivation ya kujituma, gisi inaendaka inasaidia mtu mu vie. Moi je connais un peu batu wakubwa kumie, nilikuwa naangalia naona balikuwa naanza na macommerce yenye sa banaenda ifanya ilikuwa inaonekana sasa siku ya kidogo, mais impact ile commerce ilikuwa nayo ilikuwa baleta vitu mwa mingi. Tukumbuke à l'époque batu balikuwa Goma, batu balianzaka hivi ya mavente ya matelefone consort. Awa bwana kumisa baliwa njia ya kwenda mashine nini, balikuwa banaenda kule banakutana telefone banazuzishaka hivi za mingi. Balikuwa à l'époque balikuwa bauzisha matelefone ku kilo, banabauzisha hivi telefone ku kilo. Sasa banafika pale banabapimia hivi matelefone, kulikuwa matelefone hivi wa mazeke, sasa kama kulikuwa wa noir, banabapimia matelefone. Mais sasa banafika Magoma, banafika sijui wapi, telefone banaanza kia banazuzisha sijui moya ku $50, $100, na pourtant walikuwa zuza ku kilo. Sasa wanakwambia no, unayua billet ya avion, unayua kudédouaner, na wakapata po maintérêt. J'ai un cousin, un grand frère cousin, alikuwa toka Goma anaenda Tanzania, anaingia mpaka Dar es Salaam. Anafika Dar es Salaam, anaenda mu océan, balikuwa kana loa masamaki. Ile masamaki balikuwa naikata bichwa, ile bichwa kwa sababu banabitupa, wanakata bichwa, wanakata, balikuwa shebi ya chini. Yeye anaenda anafika kule, anaongea na wale ba ile mabichwa ya samaki, anawapatia tu quelque chose, inaweza kuwa si quelque chose tu bwa motivation, pas question ya kusema sasa aliuza. Anakamata sile bichwa anabikaushisha, unaona kule kuna kwa jua mingi, anapitia pale binakauka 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 binakauka, anaitia kwa chumvi, anaitia kwa chumvi. Après kuitia kwa chumvi, sasa binakauka vyote, banabitia mu masaki, banabitia masaki, anashambika, anaanza virudisha Kongo. Sasa virudisha mkongo, banabita kula sasa hivi kichwa piga lare grave alipokuwa tulikuwa kula kama mpaka tunabitia musombe. Ukiangalia unaweza nasa ni kitu mwevu kidogo, me angalia gisi yeye alienda kule na kwanza siku na vilogota sana ileta impact yenye binapata saa yenye binafika pale Goma, mpaka alifungula dépôt pale ku La Joie, fungula dépôt ya Gayara, anakuwa anaosha kichwa, batu wanakuwa nakia langula, batu wanakuwa wanatosha hapa wanabeba birere, wanatosha hapa wanabeba kusoko ya Virunga, wanatosha hapa wanabeba sijui ya Katindo de maître akakuwa fournisseur. Bengine balikia yua siri na yake alishapiga malaria ya trop, akatoka bila anaingia mwingine njia. Hiyo yote ni juu ya kuambia nini? Anzia kwele kidogo yenye uko nayo. Vie c'est pas question yenye mpaka uko na vya mingi njo uanze, no. Anza na ile kidogo uko nayo. No singwa se mpaka sio unakuwa na vya qualité, vya danger, franga kwa ya mingi njo uanze fanya. Kama unataka pena uanze investir. Investir na kidogo. Kitu inakuwa ya maana ni technique yenye utautiliser. Ulikia na technique gani? Anza na ile kidogo na ujiconcentre weke. Mimi naanza na kidogo, mais objectif yangu ni juu un jour nipate vya mingi. Unaanza panda nao pole pole, unaanza panda nao pole pole, unaanza panda pole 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 pole. Sasa itakiaka ta bomoka vya utaiwaka. Donc c'est une motivation ya bebiko na côté entrepreneuriat. Na uzania sema sio nafaa kitu na pale pale itakuwa ya bien, non. Unaweza fanya unakutana naleta ma contretemps. Unaweza pima hivi unakutana habibane. Mais Mungu uko pale kuendelea na kusaidia na vyote vitakuwa bien. Donc ujikaze, ya maana ni ile kuanza. Na kwanza usianze tu na vya mingi. Ile swala na wapatia wale watu kisi walianza mabitu. Bitu ya kidogo Tanzania kidogo mais kama intérêt ya mingi. Plus tu vends ya mingi, plus unapata intérêt ya mingi na una évoluer. Donc tukue courageux na tujikaze. Investissement ni kitu mwa mzuri, mais usikuwe pressé. Fata étape za vie, gisi kwenda polepole na polepole utafika kule yulu. Asante sana, tukutanane kwa video itafata. Tujiabonner, tuaime, tulike, tupartage sana hii video. Tukutana à la prochaine. Peace.